Ndugu wanahabari, kwa umuhimu huo, wahitimu wote wanahimizwa kufanya marekebisho ya machaguo ya tahasusi ya kozi kulingana na ufaulu wao kwa kuingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi, yani Student Selection MIS, unaopatikana kupitia kiunganishi cha selform.tamisemi.go.tz. Aidha, maelekezo kwa wahitimu na jinsi ya kufanya mabadiliko yanapatikana kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi. Ili kuingia kwenye mfumo, itabidi mhitimu atumie namba ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 ya mwaka 2023, jina lake la mwisho, mwaka wa kuzaliwa na alama ya ufaulu aliyopata kwenye masomo atakaloulizwa na mfumo au swali lolote litakaloulizwa. Ndugu wanahabari, ni matumaini yangu kuwa wahitimu wote watatumia kwa ukamilifu fursa waliopewa ya kubadilisha tahasusi na kozi kulingana na ufaulu waliopata na kutumia fursa ya uchaguzi wa tahasusi mpya itakayoanza kufundishwa mwezi Julai mwaka 2024. Pia wataweza kusoma tahasusi, yani kozi, ambazo wamefaulu vizuri ama wana malengo nazo zaidi. Zoezi la kubadilisha tahasusi na vyuo litaanza rasmi tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024 hadi tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024. Wanafunzi, wazazi na walezi wanakumbushwa kushauriana kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kupata ushauri wa kitaalamu na kitaaluma kabla ya kufanya mabadiliko ya tahasusi au kozi husika.
Nukta TV.